Mwadhimishe Bwana, mwadhimishe Bwana, usiogope. Mungu alikujua hata kabla hujazaliwa. Usiogope, usiogope vita yoyote, usiogope, usiogope jambo lolote, usiogope. Baba alikujua hata kabla hujazaliwa. Usiogope, usiogope hiyo kesi utashinda, usiogope hilo jaribu lililo mbele yako, usiogope. Mapenzi ya Bwana yatakuwa nawe, mkono wa Bwana utakuongoza, baraka za Bwana zitakuwa juu yako. Usipate shida juu ya watoto wako. Bwana amewajua hata kabla haujawazaa, wala usiogope. Usiogope juu ya hiyo biashara. Bwana amejua juu ya hiyo biashara hata kabla haujaja duniani. Mkono wa Bwana ukuongoze, mkono wa Bwana ukusaidie, macho ya Bwana yaende pamoja nawe. Anasema nitawafundisha na kuwaonyesha njia mtakayoiendea, na macho yangu yatawaangaza. Ropo koria masaka mandoropo shikiri basaka. Baraka zako ziwe pamoja nasi, mapenzi yako yawe pamoja nasi, na mkono wako utuongoze. E Bwana, tunakubariki, tunakutukuza, tunakuinua. Haleluya, haleluya, haleluya. Amen, amen, amen. Unaweza kukaa kwenye nafasi yako. Haleluya, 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 haleluya. Nasikia kuimba huo wimbo na kusikia kuimba, nasikia kuimba, nasikia na kusikia kuimba. Wimbo huu ni ibada, ndio maana unasikia nilikuwa nawaambia endelea, kwa sababu unatakiwa kujua Mungu anajifunua kwenye eneo gani kila unaposimama madhabahuni, anataka jambo gani lipite mapema. Kuna watu ambao Mungu alikuwa anawatia moyo hapa. Kuna jambo unaogopa, mambo ya kazini hayajakaa vizuri. Kuna jambo unaogopa, mazingira ya ada hayajakaa vizuri. Kuna mambo unaogopa, kuna vitu kama madeni vimekushikilia. Kuna mambo unaogopa juu ya watoto wako. Lakini sikia, neno la Bwana linasema asubuhi ya leo, Mungu aliwachagua hao watoto hata kabla hujaolewa na huyo mume. Mungu aliwachagua hao watoto hata kabla hujamuoa huyo mke. Mungu alikuwa amekwisha kuwajua ni wakina nani. Wala usiogope juu ya kesho yao, iko mikononi mwa Bwana. Cha msingi ni kuendelea kusihi baraka za Bwana zisipungue juu yako. Cha msingi ni kuendelea kuona kiu, macho ya Bwana yawe pamoja nawe. Zaburi ya 32 mstari wa 8, neno la Bwana linasema, nitakufundisha njia utakayoiendea na macho yangu yatakuonyesha hiyo njia. Na Bwana anasema atakuwa pamoja na wewe. Usiogope, wala usifadhaike. Muamini Bwana, muamini Bwana, muamini Bwana. Yuko hapa kukutia moyo. Akamwambia mtumishi wake Yoshua, wewe ndiye utakayelipeleka kundi hili mpaka nchi ile niliyowapia baba zao. Kama nilivyokuwa pamoja na Musa ndivyo nitakavyokuwa pamoja nawe. Hakuna atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Biblia inasema usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa mimi Bwana nitakuwa pamoja nawe. Na kitabu hiki cha Torati kisiondoke ndani ya kinywa chako, bali uyatafakari maneno yake mchana na usiku, wala usiangalie kwenda mkono wa kuume wala wa kushoto, bali neno hili ndio litakuwa mwongozo kwako, litakustawisha na litakufanikisha. Ndio maana tuko kwenye madhabahu hii ili neno la Bwana liwe mwongozo kwetu, wala usiogope. Neno hili ambalo Bwana analiachilia litakustawisha na litakufanikisha. Wewe ndiye utakayeivusha hiyo familia, wewe ndiye utabadilisha status ya huo ukoo, wewe ndiye utabadilisha hali ya madeni iliyopo, na hakuna mtu atakayesimama mbele za kwako. Oh, na Bwana anasema nimetuma malaika zangu watangulie mbele yako, wakufikishe mpaka mahali ambapo nimekuwekea. Watamuondoa Muhiti, Mperizi, Myebusi na Mkanaani. Bwana anasema malaika watakupeleka mahali ambapo amekuwekea. Kuna nchi ya maziwa na asali kwenye maisha yako ambayo Bwana amekuwekea hata kabla haujazaliwa. Usiogope, atakufikisha mahali ambako amekusudia. Muamini Bwana, muamini Bwana, muamini Bwana. Hata hilo nalo litapita. Ulipitia vitu vingi sana vikapita, maisha yakaendelea. Hata hili la sasa litapita. Usiogope. Usiogope hivyo vikao vyao, usiogope uchawi wao, usiogope jambo lolote. Ni mambo mengi umepitia tangu ukiwa tumboni mwa mama yako. Yalikuja mambo ambayo wengine wakasema usingeishi, usingeolewa, usingekufa, lakini uliolewa, unaishi na maisha yanaendelea. Hata hili la sasa, hata hili la sasa, hata hili la sasa nalo Bwana atakusaidia, litapita. Uwe na moyo mkuu, uwe na moyo mkuu. Funika macho yako. Tunakushukuru Mungu mwaminifu, tunalitukuza na kulibariki jina lako.
Tunafurahi kwamba umekuja kutukumbusha ya kwamba ulituchagua hata kabla hatujazaliwa, na tukiwa tumboni mwa mama zetu, kila mtu Bwana Yesu ulimtakasa na kumweka wakfu, na mwezi wa 9 ulipofika ukaturuhusu tukatoka, e Bwana. Na wapo waliotoka hata kabla ya mwezi wa 9, wengine wakisema hawataishi, waliishi, e Bwana. Na wapo waliopitiliza hata miezi hiyo 9, lakini bado ulihakikisha wametoka salama. Wazazi wetu walikutana na vita kubwa sana, shetani asingetaka tuzaliwe, maana alikuwa amekwisha kujua ulichotuwekea ndani yetu, lakini ulipigana, e Bwana, ukainyausha miguu ya mama iliyokuwa imevimba, ukalitunza tumbo la mama lililokuwa linakutana na wakati mgumu tulipokuwa ndani ya tumbo lake, ukatutetea tukazaliwa salama. Inawezekana tulianguka kwenye moto wakati wa kukua kwetu, lakini haukuruhusu mauti. Inawezekana tulianguka kwenye maji wakati wa kukua kwetu, lakini haukuruhusu mauti, e Bwana. Tumekuwa kwa neema, tuliopata neema ya kusoma tukasoma, ambao hawakupata neema ya kusoma hawakupata, lakini wote ulitutunza na unatubariki kwa kadiri ya neema yako na rehema za kwako. Mungu, yako mambo magumu tunapitia, tunaendelea kuyakabidhi mikononi mwako. Umetutia nguvu tusiwe na hofu wala mashaka, na hakika hatuogopi Bwana, kwa kuwa wamtumainio Bwana ni kama mlima wa Sayuni, hawatatikisika. E Bwana, na sisi tunakutumainia wewe. Tunajua hautafurahi kwa kuacha adui zetu wafurahi kwa kutushinda, utakuwa pamoja nasi. Tuko tayari tena siku mpya ya leo na asubuhi ya leo. Fungua akili zetu na fahamu zetu, tupe neema ya kuelewa na maandiko. Hiki ni chombo chako tu, nitumie sawasawa na mapenzi yako, ili jina lako lipate kutukuzwa. Utukufu na wewe Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, wote tuseme amina.